Al Kheri Online TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina wa habibina Muhammad sallallahu wasallam alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, ndugu zangu washiriki wa kongamano hili na wale tunaofuatilia kule majumbani kupitia vyombo vyetu vya habari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama alivyotangulia ndugu yangu kuitambulisha mada yetu ya kwanza ambayo ni misingi ya biashara katika Uislamu. Mada hii lengo lake kubwa ni kuweka msingi kwa washiriki wa kongamano hili ili waweze kuzifahamu mada zile zitakazokuja, kwa sababu kwa asilimia kubwa mada zitakazokuja ni zile ambazo zinazungumzia miamala ya Kiislamu, miamala ya kifedha ya Kiislamu kama inavyofanyika kwenye taasisi za kifedha zinazotoa huduma hizi. Kwa hiyo ili uyafahamu hayo, lazima uipate ile misingi ya sheria ya Kiislamu katika swala zima la biashara. Kwa hiyo mada hii itawarudisha mashehe zangu kule kwenye robo ibada, Muqaddimatul Hadramia na vinginevyo. Na kwa ajili ya muda tutavikatakata vitu ambavyo havina umuhimu sana au vinaweza vikaeleweka kupitia mada nyingine zitakazokuja. Kwanza tunatakiwa tufahamu biashara ni nini kwa mujibu wa tafsiri ya wanawachuoni wa Kiislamu. Biashara ni kitu gani? Watu wa fiqhi wanasema biashara maana yake ni mubadalatu malin bimalin ligharadhi tamalluki. Biashara ni kubadilishana mali kwa mali nyingine kwa lengo la kumiliki. Wewe una mali na mwenzako ana mali. Wewe unaitaka alionayo mwenzako na yeye mwenzako anahitaji ulionayo wewe, na hakuna ambaye yuko tayari kumpa mwenzake bure. Kinachokuja ni kubadilishana. Wewe unatoa ya kwako na yeye anakupa ya kwake, lengo kila mmoja amiliki kile atakachokichukua kwa mwenzake. Hii ndiyo biashara. Na katika lugha ya Kiarabu neno biashara linajulikana kama bai'un wa shira. Katika lugha sisi Waswahili lugha yetu imekaa vizuri sana katika kulizungumzia, katika kuitafsiri au katika kutoa jina la hiki kitendo cha watu kuuziana. Kwa Waswahili wanasema biashara, biashara. Waarabu wanasema bai'un wa shira, yani kununua lina jina lake, kuuza lina jina lake. Bai'un ni kununua, ni kuuza, shira ni kununua. Waswahili wakayachukua maneno mawili haya wakayaunganisha pamoja, wakasema biashara, kwa maana wamekusanya vitu vyote, kuuza na kununua kunaitwa biashara, ni neno moja, lakini kwenye Kiarabu ni maneno mawili tofauti, japokuwa wanasema wataalamu wetu kwamba maneno haya ni yale maneno ambayo yanawakilishana. Kwenye lugha kuna maneno yanawakilishana, hasa lugha ya Kiarabu ndio ina tabia hii. Maneno mawili bai'un wa shira, kuuza na kununua, lakini linapokuja neno moja peke yake mwenzake hakuja, basi linamuwakilisha. Katika lugha ya Kiarabu pia ukisema bai'un, maana yake umezungumzia bai'un wa shira, hata kama shira hukuileta. Kwa hiyo kwa ufupi, hii ndiyo maana ya biashara katika Uislamu, kubadilishana mali kwa mali kwa lengo la kumiliki. Biashara kama ilivyo jambo jingine katika sheria ya Kiislamu, lazima iwe na nafasi yake katika zile ahkam at-taklifia. Tuna vitu vitano ambavyo hivi vitu hivyo ndio vinazunguka maisha ya Muislamu ya kila siku katika yale anayoyafanya. Lolote unalolifanya Muislamu katika maisha yako lazima litaingia katika moja ya hizi sehemu tano. Ima litakuwa ni haram, ama litakuwa ni halal, ama litakuwa ni lazima wajib, ama litakuwa ni sunna, ama litakuwa ni mubaha, kwa maana ni ruhusa tu, unaweza ukafanya, unaweza ukaacha. Hizi hukumu tano zinamzunguka Muislamu katika maisha yake yote anayoishi, kila unalolifanya. Kwa maana hiyo, Muislamu lazima wakati anataka kufanya jambo lazima apime jambo hili linaingia wapi katika haya mambo matano. Biashara inaingia wapi katika haya mambo matano? Wanawachuoni wa Kiislamu wanasema biashara asili yake ni mubaha, ni halali. Ukitaka unaweza kufanya biashara, ukitaka unaweza ukaacha kufanya biashara. Lakini kwa umuhimu wa jambo hili la biashara kwenye maisha yetu, wanasema biashara inaweza kutembea katika hizi hukumu zote tano. Kwa maana inaweza wakati mwingine biashara ikawa lazima, wakati mwingine biashara inaweza ikawa haramu, wakati mwingine biashara itakuwa ni sunna, wakati mwingine biashara itakuwa ni makuruhu, na wakati mwingine inarudi kwenye asili yake kwamba tu ni halali, ni ruhusa. Haya ufafanuzi wake kidogo unahitaji muda kutoa mifano na nini, na muda wetu umeshatupita sana. Lakini tubaki na hukumu ya asili kwamba biashara asili yake katika Uislamu ni jambo la halali, Muislamu anaruhusiwa kufanya biashara. Lakini pia biashara ni jambo ambalo limehimizwa sana katika Uislamu, na mifano tunayo mingi ya mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kufanya shughuli hii ya kibiashara, akiwepo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume amefanya biashara kabla hajakuwa mtume, na mtume amefanya biashara baada ya kuwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Japokuwa biashara ya baada ya utume haikuwa kama ile, hakuwa anasafiri kwa ajili ya biashara, ni ile habari ya kununua na kuuza. Mtume amefanya biashara hiyo. Baada ya kuona kipengele cha hukumu, jambo lolote katika Uislamu linalotakiwa kufanyika au Waislamu wanataka kulifanya au wanalifanya, wanatakiwa lazima wawe na ushahidi. Waislamu hawafanyi mambo hovyo hovyo. Dini yetu si dini ya mtu kukaa akafikiria akaamka akasema nimeoteshwa ama nimepata sijui kitu gani, nimepata maono, hili tufanye au hili hapana. Uislamu jambo lolote unalolifanya lazima uwe na ushahidi, na ushahidi unakuwepo katika vipengele kadhaa au unapatikana kupitia vipengele vya kisheria ambavyo vinajulikana. Kwanza kabisa, lazima jambo unalolifanya ima liwe lina ushahidi ndani ya Qur'ani au lina ushahidi ndani ya Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam au lina ushahidi wa makubaliano ya wanawachuoni wote wa zama hizo. Baada ya kuliangalia na kulitafakari wakakubaliana kwamba jambo hili linafaa au jambo hili halifai kama unataka kuliacha. Humu ndipo tunapopata ushahidi wa mambo yetu ya kisheria. Kwa hiyo biashara ina ushahidi katika Qur'ani, katika Sunna, katika ijma ya wanawachuoni, na hata ukija katika kiasi basi pia bado biashara ina ushahidi katika mambo ya kiasi. Ushahidi wote upo, aya zipo, Qur'ani, hadithi zipo, lakini muda haututoshi. Kwa hiyo kutosha tu kwamba kwenye Qur'ani biashara imetajwa, kwenye hadithi za Mtume biashara imetajwa, na wanawachuoni wamekubaliana wote, hakuna hata mmoja aliyesema kwamba biashara haifai. Jambo la nne, tunakuja kwenye vigawanyiko sasa vya biashara. Vigawanyiko vya biashara, vina mafungu, yani vyenyewe vigawanyiko alafu vina mafungu. Kuna mgawanyiko wa biashara kwa kuangalia sehemu inapoangukia ile biashara. Wanasema aqsamu albai'i ala hasabi almawdu', kulingana na maudhui ya ile biashara. Tukiangalia mgawanyiko huo, biashara ina vipengele vitatu. Kipengele cha kwanza kuna mubadalatu naqdin bi'aradin, kuna kubadilishana pesa na bidhaa. Anasema wa hadha huwa al-aslu fil bai'i, hii ndio asili. Inapotajwa biashara, asili yake ni mtu anatoa pesa anapewa bidhaa. Popote panapotajwa biashara, moja kwa moja ufahamu wa kwanza unakuja huo. Hiki ni kipengele cha kwanza. Lakini kipengele cha pili, mubadalatu aradhin bi'arad, kubadilishana bidhaa kwa bidhaa. Unatoa maharage unapewa mchele. Na hii ilifanyika sana huko nyuma, huko katika enzi za huko nyuma, wakati masuala ya pesa bado hayajaenea sana. Mtu ana maharage, anataka nyama. Anachukua maharage, anaenda kwa muuza nyama, anampa maharage, anapewa nyama kulingana na makubaliano. Lete maharage kilo 2, mimi nitakupa nyama kilo 1, au nitakupa nyama nusu kilo. Hii ni mubadalatu aradhin bi'arad, kubadilishana vitu kwa vitu. Inaendelea mpaka leo na inakubalika wala haina shida. Mimi na rafiki yangu yuko sehemu moja kule Iringa, ana duka lake. Basi ukikaa pale dukani unaweza ukacheka. Tukuta vibibi vinakuja pale na mayai, wengine wanakuja na vitu mbalimbali. Wakija pale ulizwe, "Hey bibi, unataka nini?" Bwana anapokea mayai, wamuulize unataka nini? Ah, anataka mafuta, anapewa mafuta. Kiasi ambacho huyu bwana biashara yake imekubalika na watu wote katika kile kijiji, kwa sababu yuko tayari kufanya biashara zote. Anafanya biashara ya nakdi bi'arad, anafanya aradhin bi'arad. Lakini mwisho kipengele cha tatu ni mubadalatu naqdin binaqdin, kubadilishana pesa kwa pesa. Hii kwa lugha inaitwa, kwa lugha ya kisheria inaitwa sarf. Katika sheria maneno haya, kuna maneno mawili ambayo kwa Kiswahili yote tunayatafsiri kwa neno moja. Kuna fakun, kuna sarf. Faku sisi tunasema kuchenji, na sarfu tunasema kuchenji. Lakini fakun ni kutoa shilingi 1000 au 10,000 ya Tanzania, upewe 10,000 tena ya Tanzania hiyo hiyo, lakini upewe noti za 1000 moja. Hii inaitwa fakun kwa lugha ya kisheria, sio sarf, sio change. Halafu kuna sarfun. Sarfu unatoa shilingi ya Tanzania unapewa shilingi ya Kenya. Unatoa dola ya Marekani unapewa shilingi ya Tanzania. Hii inaitwa sarfu, ni mubadalatu naqdin binaqdin, kubadilishana pesa kwa pesa. Kuna somo la mambo ya riba hapa, tofauti ya riba na faida. Nafikiri yataguswa haya mambo. Lakini kwenye fak hapa kuna riba ya waziwazi. Ukishatoa shilingi 10,000 alafu upewe shilingi 9,000 ya Tanzania, hii moja kwa moja ni riba na ni haramu, na ndio biashara inayofanywa na vijana, na ndio sababu ya kuweka makongamano kama haya. Vijana wanaishi eti kwa kufanya biashara hiyo, anawauzia chenchi watu wa daladala, anachukua shilingi 1000 anatoa 800 au anatoa 900. Hii ni haramu, hii ni riba ya moja kwa moja. Na kuna baadhi ya watu wanachanganya kiasi ambacho wao wanafikiri hii biashara ya kubadilisha pesa kwa pesa ambazo zimetofautiana, pia wanahisi bado kuna riba kwa kuangalia ile ya pesa zinazofanana. Kwa mfano hiyo biashara ya dola kwa shilingi, hizi zinahesabiwa ni bidhaa mbili tofauti. Mna watu wanaweza wakauziana kwa kuzidiana, ukatoa dola 100 ukapewa shilingi 200,000 na ushei.
Hauwezi kusema mbona ulivyotoa dola 100 hukupewa dola nini shilingi 100. Haiwezekani, hizi ni tofauti. Ingekuwa ni shilingi 100 ya Tanzania na shilingi 100 ya Tanzania, ingekuwa lazima mpeane sawa kwa sawa. Hayo nimechomekea tu, Dr. Tego atakuja hapa ili aje afafanue haya inshallah. Sehemu ya pili ya mgawanyiko wa biashara ni hasaba wakati taslim, kulingana na wakati wa kukabidhiana. Biashara ina vigawanyiko kulingana na kukabidhiana ile bidhaa, zile bidhaa mnazouziana. Kipengele cha kwanza ni kupeana hapo kwa hapo bidhaa na pesa. Unatoa pesa, unapewa bidhaa hapo hapo. Hii inaitwa, na hii ndio asli, hii wanaita albay'ul muajjal, biashara ya papo kwa papo. Na hii ndio asli ya biashara. Panapotajwa biashara moja kwa moja inakuja maana ya kwamba umetoa pesa, umepewa kitu hapo hapo. Lakini pia kuna swala la kutoa pesa sasa hivi alafu bidhaa ukaletewa baada ya muda mtakaokubaliana. Hiki ni kigawanyiko kingine katika masuala ya kukabidhiana. Hii inaitwa bai'u salam. Ina masharti yake, ina miongozo yake. Kipengele cha tatu ni kupewa bidhaa kabla ya pesa. Yaani unapewa bidhaa alafu pesa utaleta baadaye kwa muda mtakaokubaliana. Hii inaitwa bai'u al-muajjal, na ndani yake kuna bai'u taksid, biashara ya kulipa kidogo kidogo. Na hizi ndizo ambazo zinafanyika hata kwenye taasisi zetu za kifedha. Unakwenda unauziwa nyumba na benki, halafu unalipa kidogo kidogo kwa muda. Hii ndio hiyo kwamba unachukua bidhaa halafu unalipa kidogo kidogo. Hii inaitwa bai'ul ajal au bai'ul muajjal au bai'u taksit, ikiwa utalipa kidogo kidogo. Ikiwa utalipa cash kwa pamoja zote, lakini kwa muda huo mliokubaliana, inaitwa tu bai'ul ajal, kwamba wewe umepewa nyumba kwa milioni 20 lakini utakuja kulipa baada ya mwaka. Ukija ukilipa milioni 20 baada ya mwaka, hii haitwi bai'u taksit, hii inaitwa bai'ul ajal, biashara ya muda ambao mmekubaliana. Lakini ukiambiwa sasa utalipa kila mwezi shilingi 200, kila mwezi shilingi 200,000, hii inaitwa bai'u taksit. Inaingia kwenye bai'ul ajal, lakini pia inaingia kwenye bai'u at-taksit. Halafu kuna kipengele cha nne. Kipengele cha nne ni kuchelewa bidhaa na kuchelewa thamani yake. Yaani mnauziana, alafu mwenye bidhaa anakuambia nitakupa baada ya mwezi, na mwenye pesa naye anakuambia nitakupa baada ya miezi miwili. Yaani mmekubaliana, mnauziana, lakini hakuna aliyempa mwenzake kitu, nyote kila mmoja kampa mwenzake kitu, kampa mwenzake muda wa kumpa kitu. Hii inaitwa bai'ul kali bil kali, biashara ya deni kwa deni. Vifungu vitatu vya juu vyote hivi ni halali, vinaruhusiwa katika sheria, lakini kipengele hiki cha nne cha kuuza deni kwa deni ni haramu, hakiruhusiwi. Ima katika kuuziana utoe pesa upewe kitu hapo hapo, au utoe pesa uletewe kitu baada ya muda mtakaokubaliana kwa masharti ambayo yapo katika sheria, au upewe kitu alafu utaleta pesa baada ya muda mliokubaliana na kwa masharti ambayo yapo katika sheria. Lakini mnauziana, lakini hakuna anayempa mwenzake kitu, nyote mmepeana muda, hii hairuhusiwi. Hii ni bai'u ad-daini bid-daini au bai'ul kali bil kali. Kuna mgawanyiko mwingine wa biashara kwa kuangalia njia za kuainisha thamani ya kitu. Yaani thamani ya vitu unavyoviuza, ile thamani mnaipangaje, mnaiainisha vipi? Hapa napo kuna mgawanyiko. Kipengele cha kwanza wanasema ni bai'ul musawama. Bai'ul musawama ni biashara ambayo muuzaji hataji mtaji wake alionunulia ile bidhaa, bali yeye anaweka bei, ukitaka utanunua, hutaki basi, au utaleta mjadala, mnapatana kwamba mtu anakuja, bwana, Hii redio unauzaje? Bana, redio hii inauza 500,000. Ah bana, mpunguzie. Hii ndio musawama. Punguzie, mpunguzie, mpunguzie. Kama wale ndugu zetu wale, kitu cha kuuza shilingi 1000 na kuanzia 15,000. Alafu wewe unaanza kupambana mpaka unaifikia ile 1000. Na ukijichanganya unaweza ukatoa 10,000 wakati kitu cha shilingi 1000, na hapati dhambi. Ni halali. Ili mradi tu hakukudanganya kukuambia hii imenunua shilingi 10,000 ndio maana mimi nauza 15,000. Hapa sasa atakuwa ameingiza uongo, anaingia kwenye uharamu. Sasa ukiuza kwa njia hii, acha kudanganya. We taja tu bana, hiyo nauza milioni 2. Mwache sasa yeye apambane kukurudisha chini. Usimwambie kabisa kwamba nilinunua hivi, kuna sijui kodi, sijui achana na habari ya kodi, wewe mwambie hii milioni 2. Wewe unasemaje? Hii inaitwa bai'ul musawama. Halafu kuna bai'ul amana, kipengele cha pili. Bai'ul amana hii kama lilivyo jina lake ni biashara ya uaminifu. Kwa maana wewe muuzaji unafanya jambo la kiuaminifu, kwa maana kwamba unamueleza mnunuaji bei ulionunulia kile kitu. Biashara hii ina vipengele vitatu. Kipengele cha kwanza ni kutaja bei ya ulionunulia kile kitu, halafu ukaweka na faida yako. Hii ndio wanaita murabaha. Watu wa benki wakija hapa watazungumza, wanafanya ndio biashara yao kubwa. Wanakuambia bei walionunulia, halafu wanakuwekea faida ya kwao. Sisi hapo bana tumenunua milioni 20, sisi utatupe 22, milioni 2 hapo ndio faida yetu. Hii ni biashara ya uaminifu kwa kipengele hiki ambacho kinaitwa murabaha. Halafu kuna bai'ul wadhi'a, ambayo hii ni kutaja bei ya ulionunulia kitu, halafu bei ya kuuza ukawa umeipunguza ikawa chini ya bei ulionunulia. Ni bai'ul amana, biashara ya uaminifu. Bana, hii nyumba mimi nimeinunua milioni 25, mimi nakuuzia milioni 23. Maana yake wewe hukuweka faida bali umepunguza. Inaitwa bai'ul wadhi'a. Halafu kipengele cha mwisho wanaita bai'u tawliya, ni kuuza kitu kwa bei ulionunulia. Bana, hiyo umenunua 15,000, nipe 15,000 yangu, sitaki faida. Mara nyingi biashara hizi ni baada ya mfanyabiashara ashapata faida, pengine kaleta mzigo wa labda tani 200, ashauza zimebaki tani 10, ashapata faida yake, kwa anaamua tu anauza kwa bei ile ile aliyonunulia. Inaitwa bai'u tawliya. Vipengele vyote hivi masharti yake yakikamilika ni vipengele sahihi katika biashara. Ndugu zangu, biashara kama ilivyo vitu vyote katika Uislamu vinavyofundishwa kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu vina vipengele ndani, kwa maana ya nguzo, masharti na nini. Kama vile tunavyoona swala ina nguzo, saumu ina nguzo, lakini biashara pia ina nguzo. Nguzo za biashara ni vitu vya kawaida ambavyo wala hatutakaa hapa sana. Nguzo ya biashara ni vitu vitatu, vitatu kwa vitano. Kwanza ni wafanyabiashara wenyewe, wanaitwa al-aqidani, muuza na mnunuaji, au mnunuaji na muuzaji. Hii nguzo ya kwanza, lazima kwenye biashara wapatikane watu hao. Lakini vile vile kuna al-maqudu alayhi, kile kinachofanywa biashara ambayo ni bidhaa na ile thamani, vitu viwili, thamani na bidhaa. Alafu kuna asigha, tamko litakalotumika katika kufunga huo mkataba wa kuuziana. Sasa hivi swala hili la tamko kulingana na dunia inavyokwenda limepoteza kidogo, limepotea, lakini kwa mujibu wa wanasheria wa Kiislamu bado tamko lipo, na hata haya yanayofanyika yanaingia katika tamko. Na ndio maana wanasema katika matamko haya kuna sigha alqauliya na asigha alfi'liya. Kuna tamko la kusema na kuna tamko la kufanya. Ukiwa wewe umechukua simu au umeenda dukani, muuza duka ameweka vitu vyake pale, ameandika na bei.
Kwamba friji hili milioni 2, wewe ukaenda ukaliona, mwambia toa hili milioni, ukatoa milioni 2. Hakuna mtu alimwambia mwenzake niuzie wala nanunua. Ni vitendo tu. Wewe umeona bei, umetoa pesa, umechukua friji, umeingiza kwenye gari, umeondoka. Hiyo wanaita ni sigha alqaulia. Mfanya anayeuza kasema na anayenunua pia kasema, japokuwa hawakutoa maneno. Kwa maana aliyeuza kwa ile kuandika bei pale anasema nauza ili friji langu kwa shilingi milioni 2. Na aliyekuja akatoa pesa akasema toa friji, maana yake amesema nanunua ili friji kwa milioni 2, au nimekubali kununua ili friji kwa milioni 2. Na sasa hivi ukiangalia kwenye mikataba inayokwenda kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu, matamko yamebaki kwenye ndoa na talaka. Huko bado hatujaingiza kauli wala fiilia. Huko lazima uambiwe nimekuozesha. Sheikh Abdallah, sikwambii wewe, sio ukasema umekubali hapo. Lazima uambiwe nimekuozesha na wewe useme nimekubali. Na kwenye talaka nimekuacha, na hiyo akiacha hiyo haina kukubali. Lakini kwenye mikataba mingine yote utakuta makaratasi tu. Karatasi na saini. Ukishaweka saini maana yake umekubali. Kwa hiyo hizi ndio nguzo tatu za biashara. Sasa hizi nguzo zinazungukwa na masharti, na hapa ndio kwenye vitu muhimu sana. Hivi naomba wanaochunga muda wanivumilie kidogo kwenye vitu hivi. Tukiangalia katika wale wafanyabiashara wawili, muuzaji na mnunuaji, kuna masharti pale ambayo lazima yakamilike kwa watu wawili hawa. Jambo la kwanza, ridhaa. Ridhaa ya muuzaji na ridhaa ya mnunuaji. Katika Uislamu hakuna biashara yoyote inayokubalika kama hakuna ridhaa ya wafanyabiashara. Lazima mnunuaji awe ameridhika na muuzaji ameridhika, kila mmoja kaingia kwa ridhaa yake. Kukitokea tu aina fulani ya kulazimishana, hapo hakuna biashara. Na ndiyo maana biashara inapokuwa na aina fulani ya udanganyifu, biashara hiyo katika Uislamu inakuwa haramu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ridhaa ya yule aliyedanganywa haikupatikana ridhaa halisi. Ridhaa yake ilikuja kwa yale aliyoambiwa ambayo sio. Kwa ridhaa lazima ije ridhaa kamili, mtu ameridhika kwa moyo wake. Kuna swala la kutoa pesa sasa hivi alafu bidhaa ukaletewa baada ya muda mtakaokubaliana. Hiki ni kigawanyiko kingine katika masuala ya kukabidhiana. Hii inaitwa bai'u salam. Ina masharti yake, ina miongozo yake. Kipengele cha tatu ni kupewa bidhaa kabla ya pesa. Yaani unapewa bidhaa alafu pesa utaleta baadaye kwa muda mtakaokubaliana. Hii inaitwa bai'u al-muajjal, na ndani yake kuna bai'u taksid, biashara ya kulipa kidogo kidogo. Na hizi ndizo ambazo zinafanyika hata kwenye taasisi zetu za kifedha. Unakwenda unauziwa nyumba na benki, halafu unalipa kidogo kidogo kwa muda. Hii ndio hiyo kwamba unachukua bidhaa halafu unalipa kidogo kidogo. Hii inaitwa bai'ul ajal au bai'ul muajjal au bai'u taksit, ikiwa utalipa kidogo kidogo. Ikiwa utalipa cash kwa pamoja zote, lakini kwa muda huo mliokubaliana, inaitwa tu bai'ul ajal, kwamba wewe umepewa nyumba kwa milioni 20 lakini utakuja kulipa baada ya mwaka. Ukija ukilipa milioni 20 baada ya mwaka, hii haitwi bai'u taksit, hii inaitwa bai'ul ajal, biashara ya muda ambao mmekubaliana. Lakini ukiambiwa sasa utalipa kila mwezi shilingi 200, kila mwezi shilingi 200,000, hii inaitwa bai'u taksit. Inaingia kwenye bai'ul ajal, lakini pia inaingia kwenye bai'u at-taksit. Halafu kuna kipengele cha nne. Kipengele cha nne ni kuchelewa bidhaa na kuchelewa thamani yake. Yaani mnauziana, Alafu mwenye bidhaa anakuambia nitakupa baada ya mwezi, na mwenye pesa naye anakuambia nitakupa baada ya miezi miwili. Yaani mmekubaliana, mnauziana, lakini hakuna aliyempa mwenzake kitu, nyote kila mmoja kampa mwenzake kitu, kampa mwenzake muda wa kumpa kitu. Hii inaitwa bai'ul kali bil kali, biashara ya deni kwa deni. Vifungu vitatu vya juu vyote hivi ni halali, vinaruhusiwa katika sheria, lakini kipengele hiki cha nne cha kuuza deni kwa deni ni haramu, hakiruhusiwi. Ima katika kuuziana utoe pesa upewe kitu hapo hapo, au utoe pesa uletewe kitu baada ya muda mtakaokubaliana kwa masharti ambayo yapo katika sheria, au upewe kitu alafu utaleta pesa baada ya muda mliokubaliana na kwa masharti ambayo yapo katika sheria. Lakini mnauziana, lakini hakuna anayempa mwenzake kitu, nyote mmepeana muda, hii hairuhusiwi. Hii ni bai'u ad-daini bid-daini au bai'ul kali bil kali. Kuna mgawanyiko mwingine wa biashara kwa kuangalia njia za kuainisha thamani ya kitu. Yaani thamani ya vitu unavyoviuza, ile thamani mnaipangaje, mnaiainisha vipi? Hapa napo kuna mgawanyiko. Kipengele cha kwanza wanasema ni bai'ul musawama. Bai'ul musawama ni biashara ambayo muuzaji hataji mtaji wake alionunulia ile bidhaa, bali yeye anaweka bei, ukitaka utanunua, hutaki basi, au utaleta mjadala, mnapatana kwamba mtu anakuja, bwana, hii redio unauzaje? Bwana, redio hii inauza 500,000. Ah, bwana mpunguzie. Hii ndio musawama, punguzie, mpunguzie, mpunguzie. Kama wale ndugu zetu wale, kitu cha kuuza shilingi 1000 na kuanzia 15,000. Alafu wewe unaanza kupambana mpaka unaifikia ile 1000, na ukijichanganya unaweza ukatoa 10,000 wakati kitu cha shilingi 1000, na hapati dhambi, ni halali, ili mradi tu hakukudanganya kukuambia hii imenunua shilingi 10,000 ndio maana mimi nauza 15,000. Hapa sasa atakuwa ameingiza uongo, anaingia kwenye uharamu. Sasa ukiuza kwa njia hii, acha kudanganya. We taja tu bana, hiyo nauza milioni 2. Mwache sasa yeye apambane kukurudisha chini. Usimwambie kabisa kwamba nilinunua hivi, kuna sijui kodi, sijui achana na habari ya kodi, wewe mwambie hiyo milioni 2. Wewe unasemaje? Hii inaitwa bai'ul musawama. Halafu kuna bai'ul amana, kipengele cha pili. Bai'ul amana hii kama lilivyo jina lake ni biashara ya uaminifu. Kwa maana wewe muuzaji unafanya jambo la kiuaminifu, kwa maana kwamba unamueleza mnunuaji bei ulionunulia kile kitu. Biashara hii ina vipengele vitatu. Kipengele cha kwanza ni kutaja bei ya ulionunulia kile kitu, halafu ukaweka na faida yako. Hii ndio wanaita murabaha. Watu wa benki wakija hapa watazungumza, wanafanya ndio biashara yao kubwa. Wanakuambia bei walionunulia, halafu wanakuwekea faida ya kwao. Sisi hapo bana tumenunua milioni 20, sisi utatupe 22, milioni 2 hapo ndio faida yetu. Hii ni biashara ya uaminifu kwa kipengele hiki ambacho kinaitwa murabaha. Halafu kuna bai'ul wadhi'a, ambayo hii ni kutaja bei ya ulionunulia kitu, halafu bei ya kuuza ukawa umeipunguza ikawa chini ya bei ulionunulia. Ni bai'ul amana, biashara ya uaminifu. Bana, hii nyumba mimi nimeinunua milioni 25, mimi nakuuzia milioni 23. Maana yake wewe hukuweka faida bali umepunguza. Inaitwa bai'ul wadhi'a. Halafu kipengele cha mwisho wanaita bai'u tawliya, ni kuuza kitu kwa bei ulionunulia. Bana, hiyo umenunua 15,000, nipe 15,000 yangu, sitaki faida. Mara nyingi biashara hizi ni baada ya mfanyabiashara ashapata faida, pengine kaleta mzigo wa labda tani Tani 200 ashauza, zimebaki tani 10, ashapata faida yake, kwa anaamua tu anauza kwa bei ile ile aliyonunulia. Inaitwa bai'u tawliya. Vipengele vyote hivi masharti yake yakikamilika ni vipengele sahihi katika biashara. Ndugu zangu, biashara kama ilivyo vitu vyote katika Uislamu vinavyofundishwa kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu vina vipengele ndani, kwa maana ya nguzo, masharti na nini. Kama vile tunavyoona swala ina nguzo, saumu ina nguzo, lakini biashara pia ina nguzo. Nguzo za biashara ni vitu vya kawaida ambavyo wala hatutakaa hapa sana. Nguzo ya biashara ni vitu vitatu, vitatu kwa vitano. Kwanza ni wafanyabiashara wenyewe, wanaitwa al-aqidani, muuza na mnunuaji, au mnunuaji na muuzaji. Hii nguzo ya kwanza, lazima kwenye biashara wapatikane watu hao. Lakini vile vile kuna al-maqudu alaihi, kile kinachofanywa biashara ambayo ni bidhaa na ile thamani, vitu viwili, thamani na bidhaa. Alafu kuna asigha, tamko litakalotumika katika kufunga huo mkataba wa kuuziana. Sasa hivi swala hili la tamko kulingana na dunia inavyokwenda limepoteza kidogo, limepotea, lakini kwa mujibu wa wanasheria wa Kiislamu wanasema bado tamko lipo, na hata haya yanayofanyika yanaingia katika tamko. Na ndio maana wanasema katika matamko haya kuna sigha alqauliya na asigha alfi'liya. Kuna tamko la kusema na kuna tamko la kufanya. Ukiwa wewe umechukua simu au umeenda dukani, muuza duka ameweka vitu vyake pale, ameandika na bei kwamba friji hili milioni 2. Wewe ukaenda ukaliona, mwambia toa hili milioni, ukatoa milioni 2. Hakuna mtu alimwambia mwenzake niuzie wala nanunua. Ni vitendo tu. Wewe umeona bei, umetoa pesa, umechukua friji, umeingiza kwenye gari, umeondoka. Hiyo wanaita ni sigha alqauliya. Mfanya anayeuza kasema na anayenunua pia kasema, japokuwa hawakutoa maneno. Kwa maana aliyeuza kwa ile kuandika bei pale anasema nauza ili friji langu kwa shilingi milioni 2. Na aliyekuja akatoa pesa akasema toa friji, maana yake amesema nanunua ili friji kwa milioni 2, au nimekubali kununua ili friji kwa milioni 2. Na sasa hivi ukiangalia kwenye mikataba inayokwenda kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu, matamko yamebaki kwenye ndoa na talaka. Huko bado hatujaingiza kauli wala fiilia. Huko lazima uambiwe nimekuozesha. Sheikh Abdallah, sikwambii wewe, sio ukasema umekubali hapo. Lazima uambiwe nimekuozesha na wewe useme nimekubali. Na kwenye talaka nimekuacha, na hiyo akiacha hiyo haina kukubali. Lakini kwenye mikataba mingine yote utakuta makaratasi tu. Karatasi na saini. Ukishaweka saini maana yake umekubali. Kwa hiyo hizi ndio nguzo tatu za biashara. Sasa hizi nguzo zinazungukwa na masharti, na hapa ndio kwenye vitu muhimu sana. Hivi naomba wanaochunga muda wanivumilie kidogo kwenye vitu hivi. Tukiangalia katika wale wafanyabiashara wawili, muuzaji na mnunuaji, kuna masharti pale ambayo lazima yakamilike kwa watu wawili hawa. Jambo la kwanza, ridhaa. Ridhaa ya muuzaji na ridhaa ya mnunuaji. Katika Uislamu hakuna biashara yoyote inayokubalika kama hakuna ridhaa ya wafanyabiashara. Lazima mnunuaji awe ameridhika na muuzaji ameridhika, kila mmoja kaingia kwa ridhaa yake. Kukitokea tu aina fulani ya kulazimishana, hapo hakuna biashara.
Unaangalia Al Kheri Online TV.